Tunayo furaha kwa sababu Bwana wa mbingu na nchi ameweza kutusaidia siku ya leo, lakini pia ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kusimulia habari ya ufalme wa Yesu. Tusome maandiko matakatifu, kitabu cha Mika nabii sura ile ya 5 mstari wa 2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata watu wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watamrudia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbingu na nchi aliona vema sana kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli kwa kuwapa mfalme. Tunakumbuka Ibrahimu wakati anaitwa alikuwa peke yake na ni Mwebrania, akitafuta Mungu ili apate taifa ambalo litaweza kuwa kumbukumbu mbele zake Mungu. Amekaa na wana wa Israeli hata mpaka wakati walipochukuliwa utumwa Misri miaka 430. Mungu akiwa ni mfalme wao. Lakini baadaye muda ulipofika miaka 430 walirejea nyumbani ambayo ni Kanaani. Ikakuta ile nchi imeishiwa na watu wengi sana, makabila 7 wakiwemo Wagirgashi, Waamoni, Wahivi. Hayo makabila 7 na mengine yalikana kufanya wenyeji mkubwa katika nchi ya kwao, maana waliondoka miaka 430 wakakaa katika nchi ya utumwa. Kwa hiyo ile nchi ikatawaliwa na maadui. Ndio maana wakati anakuja na jeshi lake la Israeli aliweza kufanya ukombozi wa hali ya juu, ili akitafuta ili kumilikisha taifa lake na kuwaondoa wale. Leo wanatubu, kesho tena wanarudia dhambi. Wakaendelea, muda wa waamuzi ulipoisha, na mwamuzi wa mwisho alikuwa ni nabii na kuhani na mwamuzi aliyekuwa na cheo vitatu, aliyekuwa anaitwa Samueli. Alikuwa kuhani, lakini pia mwamuzi, lakini pia asimamia mambo ya ufalme. Siku zilipoenda, baadaye Samueli alipozeeka, wana wa Israeli wakamkataa. Wakasema, sasa Mungu hatutaki kuongozwa na Samueli, amekuwa mzee, na kwa mazingira hayo tunahitaji na sisi tuwe na mfalme kama watu wengine. Lakini Mungu hakupendezwa na hilo. Bado alihitaji kuwasihi, lakini walikataa. Ndipo Mungu akasema na Samueli, basi waache kwa kuwa wamejitakia wao wenyewe. Wakamtafuta Sauli mwana wa Kishi, naye pia akawa kiongozi katika taifa la Israeli, lakini hayakuwa mapenzi yake Mungu. Mapenzi yake Mungu ilikuwa ni kuwaongoza yeye kama mfalme na Bwana wa mabwana, wala wasiongozwe na mtu mwingine.
Biblia inatueleza mwisho wa mfalme Sauli haikukaa vizuri. Mwisho alikufa kwenye vita kali akipambana na Wafilisti, na aliona aibu kubwa. Sauli alijinyonga kwa kujichoma kisu na watoto wake wawili. Akaona kwamba siwezi nikakamatwa na watu ambao ni najisi. Kwa hiyo akajichoma kisu mapema na watoto wake. Ndipo sasa wakati huo tayari Mungu, wakati kabla hajajiua pale, Daudi mwana wa Yese alikuwa ndio chaguo lake Mungu, alikuwa tayari amemtabiri kwamba yeye ndiye atakayeweza kusimama na kuinua ufalme katika Israeli baada ya wafalme wengi waliopita. Machoni mwake akaona anayependeza ni Sauli na ni Daudi mwana wa Yese, kwa sababu Sulemani alikuwa mtu mjanja, aliweza kujitafutia amani katika mataifa mengi ambayo yangelikuwa ni maadui katika taifa la Israeli. Kila taifa alienda akaunganisha undugu kwa ajili ya kuoa. Anaenda anaoa kwa mfalme. Akiona kuna nchi fulani ambayo inaonekana ni adui, anaamka yeye anaenda kuoa kwa mfalme. Kwa hiyo alioa watoto wa kifalme akitengeneza kwamba mazingira yake asiwe mtu mwenye vita, maana hakuna mkwilima anayeweza kupigana na baba mkwe wake. Kwa hiyo ndiyo maana tunaona Sulemani amekuwa na wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Lakini pia ni mfalme aliyekula kwa anasa ya hali ya juu sana. Mlo wake mmoja, wataalamu wanasema mlo mmoja ulikuwa unagharimikia milioni 20 kwa sasa, siku moja. Kwa maana yake akapandisha uchumi wa hali ya juu. Wana wa Israeli wakataabika sana, watu wakachoka, wakaumia katika maisha yao. Lakini kwa sababu siku zinaenda, ufalme unaweza ukaisha au pia kifo kinaweza kikaja. Tayari mfalme Sulemani ikafika mwisho wake wa ufalme au wa kutawala, watu walishachoka. Ndipo akatawala mfalme ambaye ni mtoto wake aliyekuwa anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu ni mtoto wa Sulemani. Ndipo wazee wakamwendea wakamuuliza, ndugu, wewe ni mtoto wa mfalme na umekuwa mfalme, umetawazwa kwa mfalme. Sasa tunaomba utupunguzie kongwa ambalo limetufunga toka kwa baba yako. Tumelipa kodi kwa hali ya juu sana. Sasa tunaomba utupunguzie angalau tuwe na kaunafuu, maana kodi zilitozwa sana. Malengo makubwa ni kwamba Sulemani ajipatie chakula mlo wake milioni 20 kwa siku, kwa linganisha kwamba na utawala wake aliyotawala miaka mingi sana. Kwa hiyo kodi ilipanda juu sana. Walipomwendea wale wazee kama washauri, akamwambia mtanirudia baada ya siku kadhaa, nendeni. Wakaenda kwa vijana, akawauliza mnasemaje, hii nchi ya Israeli nahitaji niongoze kwa mazingira gani? Niwapunguzie mzigo au vipi? Wakasema sasa wale vijana, hey, maana wao hawasomeshi watoto, maana wao vijana ni wavijiweni, hawajajua ugumu wa maisha. Wakasema tena sasa tunakusii kijana mwenzetu Rehoboamu kwamba kandamiza, kama baba yako alikuwa na uchungu mkali, wewe ongeza, tupige kwa nge, tuharibu kabisa, pandisha uchumi uende juu zaidi. Wana wa Israeli wakachoka. Ndipo wakati sasa makabila yalikuwa 12 wakachengana. Makabila mawili Benjamini na Yuda yakaenda kusini mwa Israeli, lakini makabila 10 yakaenda kaskazini mwa Israeli. Rehoboamu akatawala nchi ya kusini mwa Israeli baada ya kuwa imeshindwa uongozi ambao umekuwa ni mgumu. Makabila 10 yakakaa kaskazini mwa Israeli, nao wakatengeneza nchi ya Nchi yao ikaitwa Israeli, lakini mji mkuu ukaitwa Samaria. Israeli ikaitwa Yerusalemu, ambako lilikojengwa hekalu la Sulemani lililobomolewa na Nebukadneza wakati ule. Maana Mungu alichagua Israeli ndiyo iwe kiti cha enzi cha hapa duniani kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Ndipo Mungu akaendelea na hawa watu, baadaye akaja akawachukua hawa watu kabila 10, akaagizwa Mwashuri mmoja akaja akawachukua mtu wa mataifa akawapeleka utumwani akawachanganya huko. Hatimaye akaleta kabila jingine kama tulivyojifunza kipindi cha nyuma kwamba akaleta kabila ndani yake ambalo kwamba kabila hilo liliitwa Wasamaria, wale waliokaa mle kaskazini mwa Israeli. Lakini huku watu wa Yuda ambao ni Wayahudi sasa asilia walikaa ndani mle wakiongozwa na wafalme mbalimbali. Rehoboamu akaondoka, akaja mwingine na mwingine na wafalme wengi, lakini mwisho wa siku wakapoteza mwelekeo na dira, tayari wakachukuliwa Babeli tena miaka 70 huko. Wamekaa kule, walivyorudi wakaendelea tena na ujenzi wa hekalu kama kawaida. Ndipo sasa watu hao wakaishi katika falme mbali, wakaendelea tukilinganisha na ndoto ya mfalme Nebukadneza aliyoota ambayo ilikuwa imetengwa katika sehemu 4. Yaani alitaja fedha na dhahabu, shaba na fedha, sijui kwamba miguu na mikono katika fasiri zake, lakini akasema nyayo zake zinashikamana, maana ni chuma lakini zinashikamana na udongo, akionesha kwamba tawala ya Rumi ndiyo ya mwisho ile nataka nizungumzie hapo. Tawala ya Rumi ndiyo itakuwa imetawala, akitabia kwamba wakati Yesu anakuja kuzaliwa atakuta utawala wa Rumi ukiendelea, na wakiwepo Maherode ambao walikuwa wakisimama. Alikuwepo Herode mkuu, lakini pia akawa na watoto wake watatu waliotawala. Alikuwepo Herode Antipa wa kwanza, alikuwepo Herode Filipo, alikuwepo na Herode mwingine ambao waligawana katika falme. Lakini alikuwepo Herode ambaye aliyefanana kama baba yake Herode mkuu, alikuwa ni hatari sana wakati akitawala dola hiyo ya Rumi. Tunamsoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Jina lake liko pale. Alikuwa mkatili sana, akaendelea kutesa watu, akaendelea kutesa watu, ikiwaongoza kwa hali ya juu ya mateso makubwa. Na hao walioitwa walikuwa ni wafalme wakati ule. Ndio maana hata yule Herode alifadhaika sana baada ya kusikia amezaliwa mfalme mwingine wa Wayahudi. Maana hao Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na dola ya Rumi, lakini walikuwa wameweka wafalme wao wakiwekwa wakina Pilato pamoja na wakina na Herode. Wakati wamemkamata Pilato alisema, akamsukumia ule usiku kwamba mpelekeni kwa Herode, maana hili ni jimbo lake. Maana hao walikuwa Herode pamoja na wakina Pilato hawakuwa Wayahudi asilia, maana walikuwa na mchanganyiko wao, mara Wayahudi, maana walipoondoka wale taifa la Yuda kwenda Babeli, waliosalia huku wazee waliendelea kuzaliana na watu wa mataifa. Kwa hiyo wakawa nusu Wayahudi, nusu Wasamaria, ni watu walio na mchanganyiko. Ndio maana walienda kujitetea sana. Hawa Wayahudi walibaki kwa desturi zao, lakini wakati wa utawala alisimama tu peke yake dola ya Rumi iliyotabiriwa kutoka kwa Nebukadneza ya kwamba yule wa mwisho udongo unaoshikamana na chuma, yani vidole vyake vya juu katika sanamu ile, ikifasiriwa ikielezwa dola ya Rumi ndio itakatawala. Lakini Biblia inasema kwamba akaona jiwe ambalo ni kubwa likatoka mbinguni likaja likaiponda ile sanamu ikasambaratika. Halafu lile jiwe lilikuwa dogo, mwisho wake likakuwa likaenea mpaka ulimwengu mzima. Maandiko yanasema hivyo. Maana yake kwamba Yesu wakati anakuja akaja akatengeneza ufalme ndani ya mioyo ya watu iliyoanzia Yerusalemu na kuendelea mpaka misho ya dunia ambayo tunatajwa katika nchi za kwetu, ya kwamba ee Bethlehemu, mji ulio mdogo Efrata, kwako kutatoka mfalme.
Wewe u mdogo sana katika wajumbe wa Yuda. Kwa hiyo kwako atatoka mfalme. Akitajwa Yesu Kristo, miaka ya baadaye ataenda kusimamisha ufalme uliokuwa mzuri wa Daudi uliobomolewa na watu wa mataifa na kusambaratishwa. Ndipo yeye atakuja kwamba atazaliwa Yerusalemu kule kule katika makabila haya mawili, kusudi kwamba ainue ufalme wa Mungu kutoka katika shina au katika kiti cha Mungu ambacho alikuwa amekiandaa tangu mapema. Maandiko yanasema katika Yeremia na sehemu zingine kwamba yeye ataenda kuyatengeneza mabomoko tena, atainua ufalme wa kiti cha Mungu katika Israeli. Na ndiyo maana inapiganiwa sana Israeli, wala si hivi tu, si wanadamu, si hisia za kibinadamu, bali ni Mungu peke yake anahimiza kutimiza makusudi yake, na anahimiza kwa makusudi haya ili kusudi itambuliwe kuwa mji mkuu wa Israeli, na kisha baadaye hekalu lianze kujengwa ambako Sulemani alijenga likaja likabomolewa na Tito Mrumi mwaka wa 70, na Wayahudi wakasambaratika, uhuru wao ukapotea. Tunasema mwaka wa 1948 ndipo bendera ikapeperushwa tena kuwa ikatambuliwa tayari kuwa Israeli kuwa taifa tena. Imeendelea hivyo, lakini kumekuwa na utata mkubwa ya kwamba tayari Yerusalemu si mji mkuu tena wa Israeli, bali unaitwa Tel Aviv ambayo iko mbali na Israeli na Yerusalemu pale. Na watu mle ndani kuliko sehemu yake kidogo ilikatwa ikaishiwa na Waarabu ambao wanaitwa wa Palestina. Ndiyo leo kunakuwa na mzozo mkubwa sana, na hao wanahitaji kujenga ule msingi wote waumalize, lakini maandiko yanasema hapana, haitakuwa hivyo, maana Mungu amekusudia kuja kuinua ufalme wake na atajenga mahali pale. Kuna msikiti ambao ulishajengwa pale mpaka leo hii ukiangalia kwenye mtandao unapatikana. Kwa kifasiri kuna jina linalozungumzwa Dome of Rock, hizo ni lugha za kwao, Dome of Rock. Lakini kwa fasiri ya Kiswahili maana yake wanaandika kwamba ulisi wa amani. Kwa nini wanasema ulisi wa amani? Wanasema sisi tuliishi hapa, baba yetu Ibrahimu ndiye ambaye tunamtegemea na sisi ni uzao wake. Kwa hiyo si kwamba tunanyang'anya, bali ni mali yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana kuna vita zinazoweza kuendelea kwa ajili ya mashambulizi makubwa yanayofanyika. Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu anasema lazima itakuweko siku itasimamishwa Yerusalemu peke yake kuwa ni mji mkuu wa Israeli, wala sio Tel Aviv wala pengine. Ni tamko la Mungu. Nafikiri mchakato huo umeendelea kufanyika hata mpaka sasa. Kidogo hatuwezi tukasikia sana kwamba labda ni penyewe muda umefika au vipi, lakini maandiko ndivyo yalivyosema, lakini ndivyo tunavyoona kwamba inaendelea kupigiwa kura nyingi kwamba kuonekana Yerusalemu ndiyo uwe mji mkuu, na baada ya kukamilisha mipango yote ndipo sasa ule msingi unaanza kujengwa kwa ukamilifu kwa ajili ya sheria ya Kiyahudi, waanze kuabudu na kutoa sadaka zao. Sasa hapo atakayekuwepo ataona, atakayekuwepo atasikia. Hapo ndipo mambo yanapoenda kuwa pengine isivyo, lakini ni utimizo wa maneno ya Mungu kama Mungu alivyosema, na ni lazima itatimia. Tunazungumza kwamba ufalme umetajwa katika Agano la Kale, lakini pia Injili zimekuja kuthibitisha kabisa kwamba lazima huu ni ufalme utaweza kuwafikia wanadamu. Ufalme wa Mungu si wa nchi fulani, wala ufalme wa Mungu hauongozwi na jiografia, au ufalme wa Mungu hauna mipaka, bali ufalme wa Mungu unaenda kutimia mioyoni mwa watu kama jinsi Mungu alivyoweza kukusudia. Tusome maandiko katika Zaburi 103 mstari wa 19 na 20. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, Na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Muhimidi Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkizisikiliza sauti ya neno lake. Biblia inasema katika Zaburi, mwandishi wa Zaburi hii anasema ya kwamba Bwana ameweka kiti chake mbinguni, lakini anasema na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Nimesema ufalme wa Mungu si wa nchi ile, hauongozwi na jiografia, hauongozwi na sehemu nyingine, isipokuwa tu anasema yeye vitu vyote anavitawala. Nchi zote ni za kwake, mali zote, vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kumekuwa na falme kama tulivyosema, wakati wa ufalme waliotawala Israeli walitawala mipaka ya Israeli tu, hawakutawala nchi za mataifa. Lakini Yesu anakuja kutawala vitu vyote, anaingiza ufalme wake. Maana yake mwanadamu yeye ndiye wa kwanza, wanyama, milima, mito na kila kitu, yeye ndiye anakuwa mtawala, anavimiliki vitu hivyo vyote. Tuongezee pale 145 mstari wa 10 hadi wa 15. 145 pale Zaburi mstari wa 10 hadi wa 15. Biblia inasema, Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa mfalme wako na kuuhadisia uweza wako, ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, yani nyakati zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Maana yake unabaki kwenda kuamini tu. Jambo la kuamini ni kila mmoja, awe maskini, awe tajiri, awe mlemavu, awe mtu aliyekimbiwa, aliyeachwa, aliyetelekezwa. Kwa Yesu mambo yote ni sawa, imradi una masikio, una macho, unaelewa tayari. Kinachobaki mtaji wako ni kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akaona vema alete ufalme, na Yesu aliona vema sasa kwamba nikileta ufalme na watu wataweza kupata maisha yao mazuri ndani yao. Na ndiyo maana alizungumza katika Injili ya Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 33, akasema maneno haya. Tuende kuyasoma maneno hayo katika Injili ya Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu alipokuja akawatafuta wanadamu waupokee huu ufalme ndani ya maisha yao, akawaambia utafuteni ufalme pamoja na haki yake. Haki yake ni ipi? Imetajwa katika Zaburi kwamba muhimidini Mungu kutoka mioyoni mwenu, mumkubali Mungu ndani yenu. Mtakapokubali ndipo tayari ataweza kuleta mambo makubwa ndani ya maisha yenu. Na ufalme huu ulitimiaje? Na ufalme huu ulitimiaje katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ulitimia wakati kila mtu anapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ndio yeye anapokea msamaha, anaingizwa katika ufalme. Biblia inasema na mengine yatazidishwa, kwa sababu watu hao waliokuwa wameishi kwenye Mgandamizo wa wafalme mbalimbali walikuwa hawana uwezo wote ule. Watu wameendelea kuishi na mili yao haiko vizuri. Watu wameendelea kwenye matatizo makubwa, lakini Mungu akaja akaweka mambo vizuri, akasema tukiamini moyoni kwamba Mungu amemtuma mwanaye Yesu kwa ajili yetu, lazima tutapokea msamaha wa dhambi, tutapokea mambo yote. Ndio maana akahimiza utafuteni ufalme pamoja na haki yake. Maana yake Injili inavyonena, ufalme una sheria zake. Tunajua katika falme huwa watu wana sheria zao. Sheria zimewekwa, sheria ya Tanzania inaeleweka, sheria ya Kenya, Uganda na nchi zingine wana sheria zao. Na sheria hizo ni za nini? Sheria hizo ni kuwafanya watu waweze kufanya mambo mazuri, asimuonee mwenzie, asiende kinyume na utaratibu. Na watu wakikosa utaratibu, mwisho wake wanafanya mambo ambayo hayastahili. Kumbe sheria ni kumtengeneza mtu, ni kufanya mahusiano yawepo ya kujiamini, kuaminiana bila kuoneana. Sasa Mungu wa mbingu na nchi anapoleta huu ufalme wake anasema tafuteni ufalme pamoja na haki yake. Maana yake ni kuzingatia sheria na maagizo yaliyo katika ufalme ule, yanatuagiza kufanya nini. Tutakapofanya ndipo ufalme wetu utatimia. Marko 10:15. Marko 10:15, Biblia inasema maneno haya: Amini nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto hatauingia kabisa. Yesu akasema, mtu yeyote ambaye yuko duniani asiyeweza kukubali ufalme wa mbinguni kama mtoto, kama hawezi kuingia. Ndio maana nimesema stahiki. Haki ni stahiki ya jambo analohitaji kulipwa mtu sawasawa, bila kuibiwa, bila kunyanyaswa, yani haki yake. Kwa hiyo tunapotimiza mapenzi ya Mungu katika ufalme wake sawasawa, ndipo tutatokewa kukabidhiwa mambo yaliyomo katika ufalme, yaliyoahidiwa katika ufalme wa Mungu. Yesu ndani ya mioyo yetu tunafananishwa kwamba na mtoto. Unajua asili ya mtoto, wewe hata kama utamwambia unamdanganya. Kaa hapa, si anakuja unaenda labda pengine safari. Kaa hapa mtoto, naenda kukununulia gauni nzuri kama ya fulani. Eti yeye anakubali ndio. Anabaki ananyamaza wakati wewe kumletea hiyo na wala hujazamilia kwamba unaenda kumletea kile kitu. Kwa hiyo kumbe yeye anatokea mtoto kumwamini baba yake au mama yake kila analolisema au mkubwa wake. Maana anajua huyu ni mtu mkubwa, anayoyasema ni amini na kweli. Kwa hiyo lazima yeye anatekeleza. Ukimwambia kimbia nenda mahali fulani, anaenda. Anashindania zawadi uliyomwahidi. Umpe wakati mwingine usimpe. Sasa Yesu akachukua sura ya watoto. Akasema sisi watu wakubwa tukimwamini Yesu kama watoto wadogo tutauingia ufalme wa mbinguni. Maana yako mambo yanayoeleza katika maandiko yake ya kwamba tunapaswa kuyatenda haya. Hasa tunahitaji kuamini, maana yametoka katika maandiko matakatifu. Bwana ametuagiza kulijenga kanisa kwa mali zetu, kulijenga kanisa katika utakatifu, kulijenga kanisa katika maelewano, kasiweko magomvi, kusiweko kitu chochote kile. Lakini watu wamo kanisani, wako katika ufalme ambacho Mungu anakataa, ndicho watu wanaendelea kukitenda. Kwa hiyo stahiki ya haki ya ufalme wa mbinguni inakuwa ni ngumu kuifikia mtu huyu. Ndipo Biblia inasema wako watu watalia na kusaga meno, na wale watakaolia na kusaga meno ukifuatia ni wale walioijua kweli ya Mungu, baadaye wakaifanyia upuzi, wakaenda imradi waende waache na nini. Maana ndipo watakapowaona watu wako katika ufalme kama yule tajiri mmoja aliyevaa zambarau na kula kwa anasa, akiwa na mtumwa mmoja aliyeitwa Lazaro mwenye haki. Biblia inasema wote walipokufa sasa nyakati mbalimbali, aliinua macho yake, maana yeye alienda kuzimu akaangalia kwenye shimo refu, akamuona yule aliyemdharau, aliyekuwa mjinga, aliyeonekana duniani kama hapa ni mpuzi, anatimiza mambo ya Mungu. Leo akamuona yuko katika mahali pazuri sana. Mali yake, usomi wake, sura yake, mambo yake yote akayaona hayafai. Alitamani kuwaona ndugu zake.
Kwa roho ya huruma wapelekewe nabii wakawaeleze wasiende kule, maana alipokuwa anaelezwa aliona ni mambo ya upuzi. Ndugu zangu, kanisa la Bwana, mfalme wetu ni Yesu. Anasema tutafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na yale mengine tutazidishiwa, yale tunayohitaji tutayapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbingu na nchi aliandaa kumleta mfalme ambaye leo tunafanya kumbukumbu kusherekea ulimwenguni kote. Yeye ndiye mfalme, ni jiwe lililotoka mbinguni likaja likaiponda ile sanamu, maana yake ikasambaratisha falme na mamlaka zilizokuwepo za kibinadamu. Ndipo akatawala yeye, na yeye utawala wake unaingia mioyoni mwetu. Utawala, ndugu zangu watumishi wa Bwana, naomba maandiko ya Mungu tuyaweke moyoni, tujue Yesu aliyezaliwa mfanye kumbukumbu. Hebu muweke kuwa mfalme ndani yako. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yaani ulitendee Mungu haki neno lake kama linavyonena. Sisi si watoto wadogo, tumesikia mahubiri katika redio, televisheni, tumesikia kwenye masimu, tumesikia kwenye mitandao mbalimbali, lakini bado kwenye wahubiri wakubwa na wadogo, watu waliotuma neno la Mungu wanaendelea kusema shida ulionayo. Lakini kwa nini ndugu yangu hutaki kubadilika pia wakati mwingine? Na mpaka leo tunapoadhimisha sikukuu hii ya kuzaliwa kwake, bado unaendelea kuwa mkukutu. Huwezi ukaona kwamba leo amezaliwa Yesu mfalme wa watu wote, na mimi nipate mabadiliko, nipate amani. Nikutakie sikukuu njema, ukayatengeneze ndani ya moyo wako maisha vizuri, ili Bwana aweze kutawala na wewe, uwe na haki ya kuingia ule mji mtakatifu wa mbinguni.
Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa zamani na nabii yule jina lake Isaya. Atazaliwa mtoto, mtoto wa kiume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa zamani na nabii yule jina lake Isaya. Atazaliwa mtoto, mtoto wa kiume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.